Yo bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi natumaini uko poa kabisa. Karibu sana kwenye info za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma na kuendelea ku break up kwenye mitandao ya kijamii. Tunayo story ambayo inatoka moja kwa moja kwenye kiwanda cha muziki East Africa Tanzania. Sasa kuna A-list ya wasanii ambao wanaenda kushiriki katika tuzo East EAEA, East Africa Awards ambazo zinafanyika bana pale Afrika Mashariki. Sasa moja ya wasanii ambao wanatoka Tanzania waenda kushiriki katika tuzo hizo ni hii hapa Sasa kabla hatujafika kwenye hizo listi, nilikwambia tu subscribe YouTube channel yetu kisha allow notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update ambazo tunakuwa tunaziangusha na kuziachia moja kwa moja kupitia Chris Media 24, lakini pia kupitia Mfikwa Digital TV. Mimi naitwa Chris JR. E bana, wasanii mbalimbali wameweza kujitokeza na kuweza kuingia kwenye kategori tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kupambania au kushiriki katika tuzo ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 30 Machi 2025. A-list ya wasanii ambao watakuwa wanashiriki na kuparticipate moja kwa moja kupitia jukwaa hilo ni A-list ndefu sana. Kwa Tanzania yuko mtu mzima Diamond, lakini pia yuko Rayvanny kutokea pale Next Level Music, yuko pia Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music. Sasa ni hao wasanii ambao wako kwenye hizo tuzo ambazo zinatarajiwa kufanyika 30 2025 mwaka huu 2025 ambako itafanyika katika mji wa Nairobi pale nchini Kenya. Sasa A-list ya wasanii kutoka Tanzania as I told you before ni Diamond, Rayvanny, Alikiba, lakini pia atakuwa Marioo. Lakini sasa upande wa Nigeria atakuwa mtu mzima Davido, Burna Boy na mwingine wengine, Ayra Starr kutokea pale nchini na Ayra Starr kutokea Nigeria, lakini pia atakuwepo Tyla kutokea South Africa. Sasa upande wa Kenya atakuwa mtu mzima Khaligraph Jones ambaye anawania vipengele hivi hapa: best artist of the year, lakini pia best star of the year, hip hop rapper single of the year, lakini pia music video of the year, lakini collaboration of the year. Ni kipengele ambacho kinaiwa na Khaligraph Jones kwenye tuzo za ambazo zinafanyika 30 Machi 2025. Lakini kwa upande wa Davido yana anawania Intercontinental Global Performing Artist of the Year, Intercontinental Global Collaboration of the Year, lakini pia anawania kipengele cha Intercontinental Global Song of the Year, lakini Intercontinental Music Video of the Year, lakini pia anawania kipengele cha Inter Male Artist of the Year. Huyo ni Davido kutokea Nigeria. Lakini kwa upande wa Tanzania kuna Alikiba ambaye anawania kipengele cha Best Artist of the Year upande wa East Africa, lakini Best EP of the Year ambayo inaitwa African, inaitwa Starter. Lakini pia Alikiba anawania Best Collaboration Song of the Year East Africa, Dawis, ngoma inaitwa Da ambayo alimba na Nandy, lakini Collaboration of the Song of the Year kutoka Tanzania ambayo inaitwa Angel, hiyo alimba na Billnass. Lakini mtu mwingine ni Tyla kutokea South Africa, yeye anawania kipengele cha Intercontinental Female Artist of the Year, Male Artist of the Year, lakini anawania kipengele cha Best Artist of the Year, Collaboration Song of the Year, lakini pia anawania Intercontinental Studio Album of the Year ambayo inaitwa Turn 21. Lakini kwa upande mwingine kutoka Tanzania ni Zuchu ambaye anawania Intercontinental Female Artist of the Year, Male Artist of the Year kutokea East Africa and late Studio Album of the Year Peace and Money, lakini Intercontinental Collaboration Song of the Year ambayo amewasilisha ngoma ya Asiji. Lakini kwa upande wa Vanny Boy, Live Performance of the Year kutokea East Africa, Best Afrobeat Single My Lady with Reekado Banks na Lexis, Intercontinental Music Video of the Year Angelina Fish King Promise. Lakini mtu mzima Diamond Platnumz yeye anawania Intercontinental Male Artist of the Year kutokea Afrika, Male Artist of the Year kutokea East Africa, Male Live Performance of the Year East Africa, Intercontinental Music Video of the Year Komasa with Jason Derulo na Hali Harrison na Chilenkois, Intercontinental International Collaboration Song of the Year Komasava ameweza kuiwakilisha. Lakini A-list kutokea Tanzania ni ndefu sana, lakini kwa upande mwingine naweza nikamwona Burna Boy naye pia ameweza kuingia kwenye hii category. Sasa who is going to take this tuzo? Nani ambaye anaanza kuchukua hii tuzo ya East Africans, wasanii ambao wanafanya vizuri kwa upande wa Afrika? Mimi naitwa Chris JR. Achia na comment yako baadaye, then tutajua what's poppin.